Habari ya leo ndugu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo ametupatia. Wacha tuombe ili tukaweze kushirikiana neno la Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuko mbele zako tena asubuhi ya leo, siku ya leo. Mungu, asante kwa kila kitu ambacho umetufanyia, asante kwa uaminifu wako katika maisha yetu, asante kwa kila jambo ambalo linaendelea katika maisha yetu. Tupe mema kutoka kwako, tupe baraka zako za uzima na afya yako njema. Tujalie mema Baba tunapoingia na kutoka, hata tunaposhirikiana katika hiki kifungu cha Biblia. Mungu, naomba ukawe pamoja nasi, utupe nguvu na amani. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Biblia inasema kitabu cha Mathayo mlango wa 5 kifungu cha 3 kinasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Siku hizi mtu akiokoka anatosheka tu na title ya kuwa nimeokoka. Mtu akiwa like ako na cheo katika nyumba ya Mungu, iwe kwa kanisa, iwe kwa msikiti, ama iwe mahali popote ambako Mungu anaabudiwa, Mungu anatosheka na hiyo cheo. Lakini Biblia inasema heri walio maskini wa roho. Kukuwa maskini wa roho inamaanisha kutafuta, kukuwa na urge, kukuwa na ile hamu ya kusikia kutoka kwa Mungu kila wakati. Hautosheki na cheo chenye uko nacho katika nyumba ya Mungu. Hautosheki na vitu ambazo uko nazo baada ya kuwa umeokoka. La, Biblia inasema heri ukuwe maskini wa roho. Kukuwa maskini wa roho ni ile kutafuta uso wa Mungu kila wakati. Either ukuwe pastor, either ukuwe deacon, either ukuwe chairman wa vijana, ama kiongozi wa mama, ama kiongozi wa baba, either ukuwe hata ukuwe bishop. Lakini kama huna hamu ya kutafuta ufalme wa Mungu, huo ufalme wa Mungu utakukosa, utaukosa. Ni kuwe na hamu ya kutafuta uso wa Mungu kila wakati, yaani uko na ile hamu, ule umaskini wa kila siku. Si eti last week nilifunga, kwa hivyo hii wiki hii wacha tu ikae hivyo, Mungu anaelewa. Hapana, si Mungu kuelewa, ni wewe kujihusisha, kwa sababu Biblia inasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa umaskini wa roho ni ile kutafuta kila in our siku hizi hata tukianza kutafuta mali za dunia, kwa mfano, utakuwa na kazi, utalipwa vizuri, na ile kulipwa vizuri inaweza kuwa kila mwisho wa mwezi maybe unalipwa kama 500,000 ama 200,000 ama 300,000 ama hata kama ni 50,000. Sasa ile kila mwezi wewe ama kila siku uko kazini, uko kazini, uko kazini, uko kazini ili ulipwe. Sasa malipo ya kukuwa na umaskini wa roho ni ile kutafuta Mungu kila wakati. Ukitafuta Mungu kila wakati, ama ukiwa na hamu kila wakati ya kutafuta Mungu, ile hamu ya kila wakati ya kumtafuta Mungu kila siku, kila siku, kila siku, that at least or ikifika mwisho wa kulipwa, ulipwe hii ambayo imeandikwa hapa kwa Biblia kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. So lazima uwe na ile kutafuta kiroho. Unatafuta kitu kiroho kila siku. Kila siku unatafuta, kila siku unajieka katika mikono ya Mungu. Kila siku ni wewe katika wengine. Kuna ile ya kuwa mimi nimeokoka, last week nilienda kanisani, mwezi mzima mwanzo nilikuwa nikienda kanisani, lakini sasa hii niko na manguo ni machafu, so Wacha nifue hizi manguo, Mungu ataelewa. Mungu hataelewa na hiyo. Mungu haelewi na hiyo kwa ati Biblia inasema mwanzo, kuna kifungu katika Biblia inasema ni kitu gani ambacho kitanitenga na ufalme wa Mungu. Si kufua nguo hati imefika ile wakati sasa ndo kuna hali ya kuwa ujihusishe na Mungu, uende katika ushirika na Mungu, ufanye ushirika na wenzako kumtafuta Mungu. Wewe shetani anakuambia, unaona nguo ama unaona nyumba, nyumba ni chafu, ni sijui nini, ama niko na wageni. Huwezi ukaenda kanisani kwa sababu uko na wageni, huwezi ukafanya nini hati kwa sababu kuna vitu. Hapana. Biblia inasema heri walio maskini wa roho. Vile vile ambavyo wewe kila siku unarauka kwenda kazini, kila siku unarauka kwenda kazini, hivyo hivyo inapaswa Mkristo mwenye ambaye anatafuta Mungu akuwe na hali ya kutafuta Mungu kila wakati. Either ukuwe kazini, either ukuwe wapi, mahali popote, ukiwa kazini, ukiwa kwa nyumba, mahali popote, ukuwe unajijua kuwa wewe unatafuta Mungu. Venye umerauka kwenda kazini, hivyo hivyo unarauka na roho yako pia kumtafuta Mungu. Unatafuta Mungu kwa roho yako, unasimama na maandiko, una kila wakati. Lakini si eti mi siku hizi nilikuwa ordained, mimi ni bishop ama mimi nimewekwa katika madaraka fulani katika kanisa, unatosheka na cheo. Hapana. Hata ambao wanaenda kazini kila siku wanapandishwa vyeo, na pia anafanya bidii zaidi apandishwe cheo, na pia afanye bidii zaidi, maana target yake yeye ni afikie ile target, ile top seat. Atoke kukua like casual, akuje permanent, akuje supervisor, atoke supervisor aende manager, atoke manager aende mpaka mwisho apite ile cheo ya juu. Hivyo hivyo ndo kibiblia pia inatakana. Si eti kwa sababu mtu umekuwa mtumishi wa Mungu unatosheka na hiyo title kwa mimi ni mtu najulikana, mimi ni bishop, mimi ni apostle, mimi ni mzee wa kanisa, mimi. Hapana, kwa mbinguni hakuendi titles. Mbinguni kunaenda wale ambao wana umaskini wa roho. Mbinguni, ufalme wa mbinguni unaotaka kuwa maskini wa roho. Ukitaka tu ufalme wa mbinguni, hakuna kitu ingine. Tafuta kukua ile sura ya Mungu, ile neno la Mungu. Wacha kulisha mwili kila wakati, kila wakati, like mimi kwa nyumba, kwa friji yangu hapa kuna chakula, naweza nikakula anything, hata naweza nika order, nikapiga simu, nikaletewa chakula nini. Hiyo nashibisha hii mwili yenye baadaye itaoza. Lakini tafuta kushibisha hiyo roho, na roho siku zote ukiwa na itashiba ile wakati umepata ule ufalme wa mbinguni ama umeona ule ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ndugu, na wahisi ama na wasihi katika jina la Yesu Kristo, tukue na hamu ya kutafuta Mungu. Ukiwa na hamu ya kutafuta Mungu, hakuna siku mambo yatakoseka katika nyumba yako, katika kazi zako, kwa sababu kila kitu wewe utakuwa unaongozwa na Biblia. Kila kitu wewe utakuwa, kwa sababu ile hamu ndio itakufanya utajua ukweli katika Biblia. Unaweza kuwa unafanya kitu chenye ambacho hicho kitu Mungu hataki ufanye kitu kama hicho, na ukafikiria, oh, nilienda, tulikuwa na mafundisho kwa kanisa, tukaambiwa kitu kama hii haistahili. Sasa unajua ukikosa kukuwa maskini wa roho, utakuwa tu vitu zingine unaambiwa, unaona tu hii hatujafundishwa. Ni kwa sababu wewe mwenyewe hujajituma. Kuna, for example, kuna fellowships zinafanyika kwa makanisa. Pastors wanaenda wanakuwa na like Watu wakuje kwa kanisa middle of the week, kwa tukuje tushirikiane na neno la Mungu kama kanisa. Mimi ama wewe unaona haina haja ya kwenda kanisa, si nitaenda Jumapili. Sasa hii chakula ya katikati ya wiki ambao pengine Mungu alikuwa ameitayarisha juu yenu, na uko na nafasi kabisa ya kwenda kanisani katikati ya wiki. Kuna wale ambao pengine huwa wako kazini, inaeleweka, but kuna wale ambao wako tu kwa nyumba, anajua mimi nitaenda Jumapili, na ni mahali pengine it's a walking distance. Ndugu, dada, ukiwa na umaskini wa roho, itafikia wakati hata unasikia ile lunch time hours, unafikiria ni wapi kuna service hapa kwa kanisa karibu, unaenda. That 30 minutes yenye utakuwa hapo, Mungu atakufunza kitu ama utajifunza kitu. Ukiwa na hamu ya kutafuta Mungu, ukiwa na ile hamu, ukiwa na ile umaskini ya roho, wacha nikwambie, kutafuta Mungu utajiona tu unatafuta hata bila kuambiwa na mtu yoyote kuwa wewe hii wiki sijakuona ukifunga, ama wewe hii yenye unafanya si vizuri, ama wewe no. Tafuta Mungu, kuwa na umaskini wa roho. Ukikuwa wale ambao wametosheka, ukiona wale watu ambao wametosheka, for example, unapata mtu yeye ako na cheo kubwa kwa kanisa, whichever level ako, ukiona tu ametulia, mtu kama huyo hata yani ni it's like anajifanyia yeye kama yeye. Lakini yule mtu unaweza kuona huyu mtu ni bishop ama ni pastor ama ni apostle, ako na washirika almost 10,000, lakini bado anaendelea kutafuta Mungu. Kwa sababu gani? Yeye ni maskini wa kiroho, na yeye lengo lake ni anangoja kulipwa na Mungu, si binadamu. Ile kusifiwa na binadamu inaleta kukua boastful, like you become boastful. Lakini inafikia wakati mtu ako na washirika almost 10,000, 20,000, 30,000, lakini yeye bado anasimama na Mungu. Tuko na mapasta tunawajua ambao wengine kwa macho ya kimwili tunasema huyu hatosheki na washirika wenye ako nao. La, yeye ni Mungu anatafuta. Hata akawa na washirika dunia mzima, yeye hatosheki, ni Mungu anatafuta peke yake. Si eti anatafuta kukuwa na washirika. Yeye hatafuti kukuwa na shirika, anatafuta kukuwa na Mungu. Ndio maana ako na ule umaskini wa roho wa kutafuta uso wa Mungu kila wakati. Ni yeye na maombi, ni yeye na kufunga na kuomba, ni yeye na kufundisha watu neno la Mungu, ni yeye na kufanya yani mambo mema, kukua umaskini wa roho. Ndugu, ningewasihi tukue, nikianza na mimi mwenyewe, tukue na ule umaskini wa roho wa kutafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu kila wakati, kukua katika hali ya, fanya yani kama vile unavyoenda kazini kila wakati, fanya kama hivyo. Hiyo ile umaskini yenye inakurausha kila siku kwenda kazini, ule ni umaskini wa mwili, ndio maana unarauka kila siku kwenda kazini. Sasa kuwa na ile umaskini ya roho hiyo ya kurauka kila siku, kama venye unavyorauka kwenda kazini, raukia roho yako kila siku, ukiilisha neno la Mungu, ukiilisha, ukuwe katika yani hali ya kiungu, hali ya kiungu kila wakati. Uweke amani, uweke furaha, yani ukuwe tu na ile tu like Mungu asante kwa hii siku, yani uamini Mungu kwa kila kitu, na si eti ufanye like mimi nitaonekanaje pastor mzima ama bishop mzima ama nini mzima. La, kuwa na ile hali ya kutafuta Mungu kila wakati. Venye watu wanarauka makazini, wewe pia rauka Ukitafuta uso wa Mungu. Kila mtu arauke kutafuta uso wa Mungu. Tukuwe na ile umasikini ya roho ya kutafuta uso wa Mungu kila wakati, na tukifanya hivyo maisha yetu yatabadilika, kila kitu chetu kitabadilika katika nyumba zetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika kila kitu chetu. Mungu atatupigania na atabadilisha maisha yetu. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tuko mbele zako tena masaa haya. Mungu, tunashukuru kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Asante Baba kwa kila kitu. Endelea kutupa uzima, endelea kutupa afya njema. Baba, nashukuru hata kwa hili neno ambalo limepita kwa wakati huu. Baba, naomba likawe katika mioyo yetu, likatende kazi katika maisha yetu. Mungu, endelea kutupa ile hamu ya kutafuta neno lako, ile hamu ya kukula kutoka kwako kila siku, kila wakati. Utupe hamu ya kutenda yaliyo yako, utupe hamu ya kufanya yaliyo yako, Mungu wetu. Baba, tupe ule umaskini wa kiroho ya kutafuta yaliyo yako kila wakati, utupe mema na mazuri kutoka kwako. Baba, ninaombea ambao hawajisikii vizuri sahii, ambao wana fight financial wise. Mungu, naomba ukapate kuwapa mema, uwalinde katika makazi yao, uwape mema ambao wanatafuta makazi, kawabariki na kazi, uwape mema Baba, wajalie mema kila wakati, uwape nguvu zako na ushindi wako, na la muhimu zaidi, wafanye wasisahau neno lako, wafanye wasisahau neno lako kila wakati, uwape nguvu na uweza kutoka kwako. Asante ye Mungu wa mbinguni kwa kuwa umesikia na utatenda, maana kutenda au kutimiza ni ahadi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.